Amjambo jambo groupe, habari yenu? Eske mko bien? Najua mko sawa kidogo, labda mwe sijui mnaendelea aye. Ewa, mimi natosha tu avis kwa kila mtoto mwenye iko Bukavu, kila mtu mwenye iko Bukavu saa hii. Natosha hii avis. Tuko leo mardi le 18 mars. Leo mardi le 18 mars ni information tunataka niwaambie kila watu, surtout ku population ya Bukavu, population ya Goma. Tenez prête kubyenye vyote vitatokea Bukavu a partir ya kesho, mwe mko tayari kuipokea. Ya saa hii gisi nawaambia isa batu ya bamalaika ba, donc ni groupe ya wazalendo wanaita bamalaika kutokea Maniema, Kindu, bana bakiongozwa na mkuu wa Kabala hivi banapita saa hii Uvira, banapita saa Uvira, wanachangana bambote mingi, maana wanasikiaka mingi hivi. Kesho Bukavu siyu mtasema nini? Donc vraiment mujikaze, mujikaze, msitoke kwa manyumba partir ya kesho, mutumane hii masauti hata manani ingine, muitumane mu magroupe zingine, mutumie bandugu yenu, mubavize ngali mapema. Isa ndo wanapita biko bengi sana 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 sana, na ndo wenye tulikuwa tunachunga bafike. Unajua kama walipita ngambo ya moto, ngambo ya njia ndo walipita. Na unaona Maniema mpaka hapa haiko mzaa, na ndo walikawia kidogo, mais pour le moment bashafika Uvira. Kufika pale Bukavu inakuwa ni chai ya rangi kwevo, batalala usiku yote kwa wanatembea, watafika pale kesho asubuhi. Donc mujikaze kesho, a partir ya kesho msitoke. Nadhani kila mtu alipewa information kusema ki wauze mastoki, watie manyumba, bastoki manyumba partir ya 18h kushuka kutembea. Donc kesho mtajikaza kushukua kutoka mbio mbio munyumba na hayaona position, hayaona situation kisi itakuwa. Kunaenda tokea vita kabambi sana muniveau ya Bukavu yenye haiyawahi kutokea mpaka watajiuliza ni watu gani. Ile ndio mimi nawaambia saa hii, mwikale fasi moya, mwache panique, mais mjikaze, mujulishe wengine, bandugu, warafiki, jamaa, muwaambiambie vraiment mubakie fasi moya, mubakie fasi moya. Ile ndo yangu nilikuwa nawaambia. En plus tuko na mfalme wa mai banamuita Dragira, naye ashafika deja pa Uvira, nadhani kesho naye atakuwa kule. Ule ndo atacheza mlaki Kivu. Ule atacheza mlaki Kivu, matata yake mtaiona mlaki Kivu. Yeye anacheza na mai njo. Mtaona matata yake mlaki Kivu. Ndo mtaona anaenda cheza na Kivu. Mtaona mziki yake banamuita Dragira au Drago, mtu mubaya. Deja ashafika hapa na atapanda a partir ya kesho. Ya kutumbe kwa Nyangezi, iko pale Nyangezi, anabana Nyantende, ndo ma place zenye anakamata na bengine ba general. Lieutenant general Rene iko hapa deja Uvira, boti biko wanapanda. Biko wanapanda parce que tukachunga leo tuangalie batabiongea kuma ile accord yabo ya Luanda, tukaza ki batabiongea mais habakuongea yabyo. Alors abana choix, gouvernement natosha sasa ordre ya kusema ke bya kukua bikuwe, ndo habari ile. Donc kila sila inapanda, mishale, masase, kila sila yenye unayua, bisu, mipanga zinapanda kule. Kila moto inapita iko na batu ine, batu tatu, batu ine, batu tatu, batu ine, batu tatu. Magari ndo tuseme ni magari za ajabu zinapita sai hapo. Donc mujikaze vraiment, mwambie wengine na mtumane hivyo siku magrupe zengine bakuwe makini sana partir ya kesho le 19 moto iko na waka kule. Mujikaze sana, peut-être inaweza bakuta mko munjia, inaweza bakuta wapi, inaweza bakuta wapi, mais munaweza jiatendre kesho, kesho yake inakuwa mubaya. Ndo vile munisaidie mwambie wengine, munisaidie mwambie wengine, force libérateur ya waza waza inakuya. Deja balikuwa wanachunga bakutanane, deja bashakutanana. Najua wenye biko Kaziba batashukia Bukavu, wenye biko Walungu batashukia Bukavu, wenye biko wapi wote watakutanana pale Bukavu. Musitoke mu manyumba s'il vous plaît. Tusisikie raia alikufa, ile ndio wataki kusikia. Musitoke mu manyumba.
Muangalie situation mbele mtoke mu manyumba. A partir ya kesho, kesho yake inaweza kuwa mubaya kule. Sawa, merci beaucoup. Mkwe makini na muache vya kuuzisha uzisha ba ndugu yenu. Ile mwe watu ya kule sana mko na ile maproblème. Mtu mwanakia kuwasaidia, mwe ule tena mko naenda kumudénoncer kwa adui. Mtu anakia wasaidia na mwe ule tena mnaenda ba dénoncer kwa adui. Vraiment ni kitu ya kusikitisha sana. Ni kitu ya kusikitisha sana kungambo ya bandugu yetu. Tukale fasi moya, sie wote tuungane, tukue umoja. Banakia ni kutufortifier sie, kutupatia nguvu. Sasa ngisi banakuya vraiment na mambo bapokee bien. Hapa tunapokea mzuri, ba mama wanabatandikia vikombe barabara ni shida. Sasa vile kwa leo jua yulu kama mnasikia pale si wana babigo wanapita pita mamoto ma vitu gani. Ya bana batandikia mabikwembe barabara saa hii usikie. Vraiment baraka ya Uvira banaipokea. Baraka ya Uvira banaipata kabisa. So na mwe mjikaze mbasa mubapokee, bakifika mbatandikie vikwembe. Ya ile ni kuwapatia nguvu na kuonesha uzalendo. Ya watasema ya maki hawa watu nao wanafanya nini, banatupenda. Basi ndo yangu yote ile, vraiment mbasaidie sana, muache ya kusema sema, muache kuinfiltrer ma message, mtume ma message kwa watu wenye biko mpe sérieux. Mais hapana kwa bajinga bajinga benye kesho wanaweza uzisha nchi. Mpaka sasa niko nakwambia biko wanapita, mpaka hii sasa niko nabatumia voice na kwa 20h, banaanza pita depuis 18h. Mpaka sasa hivi biko wanapita. Donc mkueni makini kule sana. Merci beaucoup.